Mkonge una faida kubwa nyingi, ingawa sisi tumejikita kutaka nyuzi tu, lakini tuna mambo mengi tumeyaacha. Na mwasilishaji wetu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam naye pia ameonyesha kwa kuonyesha eneo moja tu ambalo limeonyesha kuna dawa, kuna vinywaji, kuna sukari, vitu vya namna hiyo. Bado kuna faida nyingi. Hebu wa Tanzania tutumie nafasi hii ya kuwa na wataalamu wa vyuo vikuu, taasisi za utafiti, lakini na wale ambao wametembea huko nje wameona namna mkonge unavyonufaisha wakulima kwa kuzalisha bidhaa nyingi, ili na sisi tuingie kwenye hizo fursa. Unaweza kuanzisha mtambo wako mdogo wa kutengeneza sukari tu, unaweza kuanzisha mtambo mdogo wa kutengeneza mbolea tu, unaweza kuanzisha mtambo mdogo wa kutengeneza vinywaji vikali tu, na kila aina ya mazao yanayopatikana kwenye zao hili la mkonge. Hizo ndio fursa. Kwa serikali inaposisitiza zao hili kulimwa, linamaanisha kufungua milango ya kiuchumi kwa kila mmoja aliyedhamiria kuboresha uchumi wake. Kwenu wizara, mfanye mapitio ya kodi zilizopo kwenye zao hili. Wanapokwenda kulima, taka wajue kabisa zao hili linapolilima leo, huku mwishoni kukoje, mambo gani yapo hapo katikati. Mpitie kodi zilizopo, zile kodi zile. Ziko zenye tija, ziko hazina tija. Ni lazima ziwepo kama hazina tija. Tumefanya kazi ya kuondoa kodi katika kila zao kwa sababu kulikuwa na makundi yaliamua kuweka kodi kwa manufaa yao. Sasa wizara, nenda mfanye mapitio kwenye zao la mkonge kuona kama kuna kodi iliwekwa na watu kwa manufaa yao. Na hayo ndio yaliyosababisha mtu anakuja kupata shilingi 210 badala ya kupata shilingi 3,000, milioni 3,500,000. Kwa hayo mfanye mapitio. Tunapofanya mapitio ya haya, msisahau pia kupitia sheria kama ambavyo Mheshimiwa Makamba ameshauri kufanya mapitio ya sheria. Bodi ni mpya na leo ndio tunaanza kuhamasisha na tutasimama seriously na kilimo cha mkonge. Je, sheria zilizopo zinakwenda sambamba na matamanio ya sasa? Je, tunahitaji mahali fulani tuweke sheria ili tupate miongozo ya kila mmoja kufuata utaratibu huo, kuzuia ile kila mmoja kufanya na kila analotaka yeye mwenyewe. Kwa hili nalo wataalamu wetu kupitia wanasheria wenu wa bodi, na wewe mkurugenzi mkuu ni mwanasheria uliobobea, lakini pia ndani ya wizara wakae wataalamu wafanye mapitio, kama kunahitaji marekebisho ya sheria, mabunge yapo, waheshimiwa wabunge hawa tena ndio wadau wa mkonge, watapitisha sheria hiyo asubuhi asubuhi. Halmashauri, fanyeni kazi moja kubwa ya kuwatambua wakulima wote, wakubwa, wadogo na wale wadogo wadogo walio kwenye halmashauri. Tuwe na takwimu, maafisa kilimo, maafisa ugani huko kijijini, kwenye kijiji chako kuna shamba la mkonge la nani? Tengeneza data. Kassim Majaliwa anazo eka 3 kwenye kijiji hiki. Wewe mtendaji wa kata, afisa ugani wa kata, kwenye kata yako kwenye vijiji 4 kuna mashamba ya mkonge? Ndiyo. Mashamba yako mangapi? Yako 4 ya watu 4. Andika mashamba ya mkonge kwenye kata hii: Kassim Majaliwa, Januari Makamba, Shangazi na nani na wifi. Kwa hiyo tuwe na takwimu. Kati ya jambo ambalo sisi tumeshindwa ni kutokuwa na takwimu. Maeneo mengi hatuna takwimu. Ukiuliza una watu wangapi, hujui. Unasema wapo. Wako wangapi? Wapo. Haiwezekani. Kwa hiyo tuwe na database inayotoka kwenye kijiji inakwenda mpaka kwenye ngazi ya halmashauri, lakini mkoani na bodi, na nyie pia muwe na database ya wakulima, ili mnapokusudia kutoa huduma mnajua huduma hii inawaendea wakina ngapi, wangapi na mnawapataje.
Tenda itakayotangazwa kwa ajili ya magunia ya korosho tumeweka clause Gunia la katani litapewa kipaumbele katika kuagiza kusafirisha korosho. Natumie nafasi hii kuwaomba wazalishaji na wachakataji wa mkonge na magunia. Wizara imeshafungua fursa kwa ajili ya magunia ya mkonge. Njooni tujadiliane, tutengeneze soko. Tunaanza sisi wenyewe kama CPB na NFRA, lakini mwaka huu tunaanza majaribio na zao la korosho.
Kwenye uzalishaji, leading producer kwa upande wa makampuni makubwa ni Amboni Plantations, ambao kwa takwimu za mwaka wa jana ulioisha, mwaka 2020, ambao amezalisha tani 8277 total production kwa mwaka wa jana. Mohamed Enterprises ambaye ana eneo kubwa takriban hekta 33 amezalisha tani 4922.53 kwa takwimu za mwaka jana. Sasa wakulima wadogo oye! Wakulima wadogo kwa ujumla wao, wale walikuwa ndani ya mfumo wa SISO na wale walikuwa katika nje ya mfumo wa SISO. Mfumo wa SISO maana wale wanaolima kwenye mashamba ya bodi ya Kibara, ya Mwelia, Magunga, Magoma, Hale na Ngombezi wamezalisha tani ya jumla ya tani 9728.63. Sasa nyinyi mniambie, who is the largest producer wa Sisal Tanzania? Ni nani mzalishaji mkubwa wa mkonge Tanzania? Kwa takwimu za mwaka wa jana, manake mzalishaji mkubwa wa mkonge Tanzania ni wakulima wadogo. Yaani mkulima mdogo ameizidi Amboni Plantation. Je, huyu ni mtu wa kumbeza? Huyu wa ekari moja moja, ekari mbili, hekta tatu, ni mtu wa kumbeza? Ni mtu wa kumpa support. Na tunadhani hii ni shortcut ya kufikia yale malengo ya serikali ya kuzalisha tani 120,000 na zaidi ya hapo, nadhani kwa kupita. Yaani kabisa nafasi yetu iko pale Brazil wametushikia. The way mimi naiona safari yetu.